Karibu Tabora, karibu Toronto.
Toka siku ya kuchavusha hadi kupata ule mkungu wa mchikichi inachukua karibia miezi 6, na hii hapo ndio unapokuwa mwanzo wa sisi kupata zile mbegu za kisasa ambazo zinafahamika sana kwa jina la Tenera.
Mafuta ya kupikia ni moja kati ya kiungo muhimu sana katika kuleta ladha nzuri ya chakula pamoja na kuupa mwili nguvu na joto. Katika maisha ya sasa zipo aina mbalimbali za mafuta ya kula, ambapo miongoni mwa hizo ni mafuta yatokanayo na wanyama na yale yatokanayo na mimea kama vile alizeti, karanga, mchikichi pamoja na ufuta. Kwa upande wa mafuta yatokanayo na mchikichi, zipo hatua mbalimbali zinapaswa kufuatwa kitaalam katika utayarishaji na ukuzaji wa mbegu na mche wa mti wenyewe, ambapo katika kufahamu jambo hili kwa mapana yake tunakukutanisha na mtafiti Victor Mbise kutoka Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo cha Tumbi Tabora. Anatueleza hatua kwa hatua mpaka kupata mche wa mchikichi tayari kwa kupandikizwa shambani.
Hapa nilipo nataka nielezee kidogo juu ya swala la michikichi, yaani kwa jina lingine wanaita migazi. Hili ni zao la michikichi ni moja ya mazao ya mafuta yanayozalishwa hapa nchini Tanzania, na hizi siku za karibuni imekuwepo na uhamasishaji mkubwa wa zao hili katika uzalishaji kutokana na kwamba limekuwepo na upungufu mkubwa wa mafuta hapa nchini. Serikali inaingia gharama kubwa kuagiza mafuta nje ya nchi zaidi ya bilioni 400 ambazo zinatumika kila mwaka kuagiza mafuta kutoka nje za nchi kuingiza nchini. Sasa ili kuweza kukabiliana na tatizo hili, serikali imefanya uamuzi wa kuwajengea uwezo wakulima waweze kuzalisha miche ya kisasa kwa kupitia vituo vya utafiti hapa nchini ili wakulima waweze kupata miche ya kisasa ya michikichi. Hivyo kituo chetu kikiwa ni moja ya vituo vya utafiti ambavyo vimepewa jukumu hili la kuzalisha miche ya michikichi. Tumeanza jukumu hili toka 2020 la kuzalisha miche ya michikichi, na sasa hivi ninavyozungumza hapa tayari kuna miche ambayo iko tayari, lakini pia kuna mbegu ambazo tayari ziko tayari kwa ajili ya kusambazwa sehemu mbalimbali katika wilaya mbalimbali na halmashauri mbalimbali za mkoa wa Tabora na nje ya mikoa wa Tabora kwa ajili ya kuweza kukabiliana na hili tatizo, lakini kikubwa zaidi wakulima waweze kupata miche hii ya michikichi ili kuondoa tatizo hili la mafuta. Labda nieleze kwa ufupi juu ya namna gani miche hii inapatikana. Kiufupi ni kwamba miche hii tunachokifanya kwanza, tunachukua ile mitimama ya michikichi kutoka kwa wakulima ambao tayari ipo kwa wakulima. Kwa kupitia ile miti mama, kuna miti mama ambayo ni dume, lakini kuna ile ambayo tunaita ni majike. Hii tunachokifanya tunaichavusha, tunachukua mbegu zile za kiume tunachavusha na yale maua ambayo tunasema ni maua ya kike kwa ile michi ya kike. Hivyo tukichavusha, toka siku ya kuchavusha hadi kupata ule mkungu wa mchikichi inachukua karibia miezi 6, na hii hapo ndio unapokuwa mwanzo wa sisi kupata zile mbegu za kisasa ambazo zinafahamika sana kwa jina la Tenera. Na hizi ndizo mbegu ambazo tunawashauri wakulima wazitumie kwa sababu zina mafuta kwa kiasi kikubwa. Mbegu za kienyeji zile zina mafuta asilimia 9 tu, lakini ukilinganisha na hizi za kisasa ambazo zina mafuta asilimia 90 zaidi. Hivyo utaweza ukaona kwamba ni kwa namna gani hii itaweza ikatuondoa kwenye uhaba wa mafuta.
Hatua zote hizi zinatupa maswali kutaka kufahamu, je, mtu yeyote ana uwezo wa kuzalisha mbegu hizi nyumbani kwake kama ilivyo kwa mbegu za mimea mingine ambayo imezoeleka, au kazi hii ni lazima ifanywe na wataalamu kutoka katika vituo hivi vya utafiti hapa nchini?
Sasa nianze tu kwa kusema kwamba mbegu hizi za michikichi baada ya kupatikana shambani kule tumeshazichafusha ndani ya miezi 6 zimepatikana, tunaziandaa. Tukishaziandaa tukiwa nazo sasa, tunakuja tunatumia njia ya asili ambayo ni njia rahisi ya kuiongezea uwezo mkubwa iweze kuota ndani ya muda mfupi. Njia hii ni njia ipi? Tunatumia mapipa haya ya mapipa ya chuma haya.
Tunayatumia, tunayakata. Tunahitaji mapipa, lakini tunahitaji chenga za mkaa, mkaa kabisa ambao tunatumia manyumbani, lakini tunahitaji majani ya mabingobingo au kwa jina lingine wanaita matete kama chakula cha mifugo. Lakini tunahitaji maji. Sasa tukishaandaa hivyo, tunakuwa tunachimba shimo letu ambalo linalingana na size ya mapipa, yale mapipa ambayo nimesema tunakuwa tuna mapipa ya chuma, tunalikata katikati, tunachimba shimo ambalo linalingana nayo kwa maana ya ukubwa, lakini kwa maana pia ya kina. Hivyo tukimaliza kuchimba, tunaweka yale majani ya mabingobingo sasa, yale ambayo nilizungumzia au matete, tunayaweka, tunayaanzisha chini. Tukishayaanzisha basi baadaye tunaweka pipa letu juu, kile kipande cha pipa sasa tumeshakikata katikati. Tumeshakata pipa letu katikati, tuna kipande kimoja. Kwa hiyo kile kipande tunakiweka juu ya yale mabingobingo. Baada ya hapo tunakuja tunamimina mkaa juu. Tunamimina mkaa, lengo ni huu mkaa tunaotumia hapa, lengo ni kutusaidia kuongeza joto, lakini hata haya mabingobingo tunayoyatumia huku, lengo ni kutusaidia kuongeza joto, kwa sababu hizi mbegu zinahitaji joto ili ziweze kuota. Hivyo sasa tunachokifanya, tukishamimina ule mkaa, tunamimina mbegu zetu juu. Tukimimina mbegu zetu, tunamimina kiasi fulani, labda kama mbegu 300 mpaka 500. Baada ya hapo tunamimina tena mkaa juu ya zile mbegu. Tunarudia hicho kitendo mpaka tunafikisha layer 4. Hicho cha kuweka mkaa, mbegu, mkaa, mbegu mara 4. Hivyo sasa tunaanza sasa umwagiliaji wa maji. Tunamwagilizia siku hiyo, baada ya kukamilika tutamwagilizia maji lita 10. Lakini baada ya kumwagilizia maji lita 10 tutakaa siku 7, tutakuwa tunamwagilizia maji lita 5 5. Kwa hiyo tutakuwa tunasubiri kila baada ya siku 7 tunamwagilizia maji lita 5. Na hili zoezi litafanyika hivyo mpaka ndani ya miezi 2 hadi 3, kwa sababu mbegu hizi zinachukua miezi 2 hadi 3 kuota.
Mtazamaji, huu ni mwendelezo wa safari yetu ya kukujuza na kukufahamisha yale yote mazuri yanayofanywa na Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo cha Tumbi Tabora. Usikose kipindi kijacho. Asante na kwaheri kwa sasa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.